Mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story nyingi sana za kiburudani. Of course, mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Tunakutana kwa ajili ya kupiga story za kiburudani. Bana, tulizungumza kuhusiana na wimbo wa Harmonize na MARIOO au MARIOO na Harmonize wa AWAY ambao ulitoka, na hii inakuwa ni project ya pili kati ya MARIOO na Harmonize wanaifanya. Ya kwanza, project ya kwanza ambayo ilikuwa naogopa ilikuwa ni project kubwa sana, ingawa huenda labda kwa sababu tu ilikuwa ni project yao ya kwanza. Unajua huwa ni ngumu sana kufunika hit song, na even hata melody ya wimbo nilivyoisikiliza niliona kwa level ya Harmonize na MARIOO wameifanya normal sana. Kulikuwa bado kuna vitu vingi walikuwa na uwezo wa kuproduce, wa kutoa kupitia kwenye ngoma ya AWAY. Na ndio maana mara ya kwanza ilivyotoka audio nikasema kiukweli hype imekuwa ni kubwa sana, lakini wimbo umekuja kuwa wa kawaida. Unajua si mimi siongei kwa ajili ya kuwaponda wasanii wetu, lakini mwisho wa siku naongea ili kuwapa moyo. Mimi nimechagua upande wa kuwaambia wasanii wetu ukweli. Jambo ni la kawaida, unamwambia hili jambo ni la kawaida, sio kubwa kiivo watu tulivyotarajia. Kitu ambacho natakiwa kuwapongeza tu Harmonize na MARIOO ni wasanii ambao wanatu keep busy. Yaani kila baada ya muda lazima wawe na wimbo. Kwa kiukweli wanatufanya tuendelee kuwafuatilia, na hivyo ndio biashara inavyotaka. Lakini katika moja ya project ya kawaida kati ya muungano wao MARIOO na Harmonize ni hii AWAY. Haipo kwenye level ya Harmonize, haipo kwenye level ya MARIOO. The way tunavyowarate sisi tunawarate pakubwa sana, ila hii project inawezekana walikamiana sana, na ndio maana hata ukiangalia mavesi, verses zimekuwa ndefu sana, maandishi mengi, dakika 700 si mia ngapi, vitu ni vingi. Nyimbo kwa kali ni simple tu, na wimbo mzuri hauhitaji makelele mengi, ile biashara inahitaji kelele. Kiukweli katika kitu ambacho mimi nimeangalia video imetoka leo ya AWAY, of course ni video nzuri, sio kali kiivo, ni video nzuri, ipo kwenye normal. Yaani video ni normal, hakuna vitu vipya, yani hakuna kitu cha kusurprise. Ila kitu ambacho nimependa kingine, iko cool sana, haina mambo mengi, iko simple, watu wachache wameshiriki kwenye video, iko cool, dressing za Harmonize na MARIOO ziko dope, yani of course wamedress vizuri kabisa, wametokea vizuri the way MARIOO alivyosuka na nini, unaona kabisa yes, hawa wametokea kisanii, dressing zao ni kali, location wamechagua kali, video iko normal, iko normal kwenye level zao. Yaani huwezi kuniambia katika video bora za MARIOO hii AWAY ni bora. Huwezi kuniambia katika video bora za Harmonize hii AWAY ni bora. That's why nakwambia iko normal, iko kwenye level yao ya kawaida. Mfano Shisha ni kali sana. Shisha ni kali sana. Why tunasema Shisha ni kali? Kuna vitu vipya tunaviona tuje kuviona kama yale magari yanavyozunguka na nini, vitu vipya ambavyo tumeona kwenye Shisha. Unanielewa? Even hii ya na Bob Shmurda ya I Made It, video nzuri. Sio kali bonge la video, video nzuri. Sasa hii AWAY pia ni video iko kwenye level kawaida, iko normal. Yaani huwezi kuweka pia kwenye orodha ya video kubwa kwa mwaka 2024. Huwezi kuweka. Ni video ambayo iko kwenye level ya kawaida tu nzuri. Na matatizo mawili ya kuwalalamikia: moja, wafanye promo; mbili, waache kiki. Harmonize imekuwa na desturi fulani ya kuachia nyimbo bila kuzipigia kelele, na ndio maana nyimbo nyingi zimekuwa za kawaida. Yaani baada ya Harmonize kutoa Single Again, nyimbo hizi ni kama yani Single Again ilikuja kumvunja moyo. Huaga labda naangalia kwanza mapokeo ya watu yakoje, akiona mapokeo ya kawaida, yeye mwenyewe kwenye kupiga promo ana slow down, anapungua. Harmonize alikuwa anafanya promo bro. Harmonize alikuwa anatengeneza mpaka tour. Harmonize alikuwa akitoa nyimbo anaweza akazunguka kwenye club, night club usiku, ana perform wimbo. Hiyo ndio promo zinavyofanyiwa. Nowadays huoni kabisa kwa Harmonize, huoni kabisa. Sijajua ni nini ambacho kimemvunja moyo au kimemfanya awe hivyo. Still bado anahitaji kufanya hivyo. Even Omar MARIOO pia alikuwa akitoa nyimbo, unamuona kabisa leo atakuwa Tipsy, leo atakuwa Element, leo atakuwa si wapi, leo atakuwa wapi, kwa ajili ya kufanya promo ya wimbo. Wasanii wengi huenda kuna namna unakuja kujiona umeshakuwa wakubwa, yani hawezi kufanya baadhi ya vitu, wamekuwa wakubwa, which is wanajidanganya, kwa sababu kwa aina ya mziki wetu lazima upige kelele.
Na ndio maana unaweza kuona hata sasa hivi nyimbo nyingi haziendi sana, kwa sababu pia huwa yani hutaki kuwaforce watu walazimishe waendelee kuamini kwamba wimbo wako ni mkali. Even watu wanafuatilia mziki wanapoona wewe uko serious na wimbo wako, wakiona upo serious na wimbo wako, even watu wanaweka masikio, ah, kwa nini jamaa anatuforce tusikilize wimbo wake bwana, entertain tusikilize bwana, you understand? Kwa kiukweli katika vitu ambavyo nimeviona vimepungua kwa Harmonize na MARIOO ni kutengeneza matukio, party, house party, mara club, night club, mara show zile za night club, mara nini. Hivyo vitu vimepungua kiukweli, na ni moja ya vitu ambavyo vinasaidia sana watu kufuatilia muziki. Ni matukio ambayo yanasaidia watu waendelee kumake attention kupitia wimbo wako. Hivyo vitu vimepungua sana siku hizi kwa wasanii wetu. Huenda wameshaanza kujiona tayari wameshakuwa wakubwa. Light ingekuwa ni wakubwa kiasi hicho, nyimbo zao zisingekuwa zinachuja haraka. Nyimbo zinachuja haraka, mtu nyimbo mbili, nyimbo siku tatu imeisha. Hakuna yale matukio ya kuendelea kuamsha watu kwamba yo kuna wimbo, kuna project imetoa. Weka maanani, thaminisha bidhaa yako. Hiyo ndio bidhaa yako inayokulisha. Hicho ndio kitu ambacho kinakufanya watu wakufuatilie. Hicho ndio kitu ambacho kinakufanya uendelee kusurvive town. Lazima uthaminishe mziki wako, upe thamani. Fanya challenges. Hakuna challenges zinaendelea sasa hivi. Huoni challenge kwa Harmonize kabisa kwenye nyimbo zake karibia ngapi mfululizo. Huoni challenge kwa MARIOO. Zamani walikuwa wanalipa mpaka madancers nini, wanafanya challenge, wanalipa watu. Kuna vitu hatuwezi kuviacha hadi leo hii. Akina Davido wakitoa album wanaifanyia tour dunia nzima. Wanafanyia tour. Davido juzi anafanyia tour baadhi ya nyimbo zake. Unanielewa? Kwa kiukweli kuna vitu tusiviache kutokana na level yetu ya kimuziki. La pili, kiki. Kiki. Kiki ni kitu ambacho kinapunguza thamani ya msanii. Kuna kutengeneza attention, kuna kutengeneza kiki. Kutengeneza attention ndo kama hivi, umetoa wimbo, mara umeenda huku, mara umefanya hiki, mara kwa ajili ya wimbo. Lakini kiki ni kitu ambacho kinapunguza thamani. Kinapunguza, kinakuondolea credibility. Nakupa mfano tu halisi wa Kiswahili tu wa kawaida. Iko hivi, ukiwa unafanya kiki, pia unawatengenezea watu mazingira waendelee kukuona kila siku kwenye vitu vya kipumbavu. Ukiwa unatengeneza kiki, unawafanya watu waendelee kukuona, wakuone normal. Naomba nitolee mfano scenario moja ya Paul Walker ametengeneza Fast and Furious. Ni story ambayo mimi mwenyewe nimeisikia mitandaoni, I'm not sure. Paul Walker wakati anapata ajali, I think sio mwaka 2010 na ngapi, wakati anaendesha gari barabarani, alikuwa kwenye speed. Kama unaona kwenye zile Fast and Furious wako speed sana. Kwa wakati yuko barabarani na speed zake akapata ajali. Kwa watu waliona huyu ni Paul Walker. Kwa watu wengi wakaamini, huyu huenda anafanya movie zao za racing zile. Kwa hiyo huenda sisi tukaenda pale watu wakaona rekodi tu bila kwenda kutoa msaada, wakiamini watu wanashoot. Lakini kumbe mtu kapata ajali kweli. Kwa sababu gani watu wakwenda kumsaidia? Watu wameshaamini hawa ndio staili yao ya kushoot movie, ya kutengeneza movie. Kwa hiyo ukiona wana race mtaani ujue hawa wanatengeneza movie hawa, sio uhalisia. Kwa mtu akapoteza maisha kwa sababu watu wanaamini ni uhalisia, amini watu wanaamini ni movie, kumbe ni uhalisia. Kwa hiyo kwenye kiki unaweza ukatoa kitu cha msingi still watu wakakurate wewe ni mtu wa kiki. Kuna baadhi ya wasanii ambao kiukweli wakikaa kimya, wakija kurudi tunaona attention inavyokuwa. Mfano mtu mzuri alikuwa ni Ally Kiba. Ally Kiba alikuwa anatoa nyimbo mbili kwa mwaka. Watu wanaendelea kumisi. Utamuona wapi? Haonekani mtaani, kwenye klabu haendi. Unaelewa vizuri? Wewe unakuja kumuona tu kwenye wimbo. Kwa watu wanaendelea kukumisi yani. Hata kama nyimbo unatoa kila baada ya mwezi, lakini ukitoa wimbo just fanya challenge, nenda kafanye show, vitu vya msingi, acha kiki. Lakini kama utakuwa unafanya vitu vinavyokupunguzia heshima, hata ukitoa kitu cha kiheshima, still watu wanakurate wewe ni mtu ambaye huna heshima. Umetengeneza kiki, watu wamekupunguzia credibility, wametoa thamani bidhaa yako. Kwa hata ukija kutoa kitu cha msingi, still watu wanakurate pale pale, wewe ni mtu wa makiki wa nini. Kwa katika vitu ambavyo wasanii mnatakiwa kuvifanya na kuviepuka ni viwili. Kwanza, fanyeni promo nyimbo zenu. Inawezekana pia hii AWAY ingekuwa ni wimbo mkubwa sana, light mngekuwa mnafanya promo na mkawa serious, lakini hamkuwahi kuwa serious na hakuna challenge yoyote ambayo mmeshawahi kuifanya kuhusu AWAY. Kwa hiyo inawezekana watu wakairate ngoma yenu kawaida tu, lakini huenda mngepiga kelele, huu wimbo ungekuwa mkubwa sana. Kama mtaendelea hivi, 2023 Nyie ndio walikuwa miongoni mwa wasanii watano bora Tanzania. Yaani katika wasanii watano bora au tuseme wasanii watatu bora Tanzania, ulikuwa huwezi kumwacha MARIOO, huwezi kumwacha Harmonize. Lakini 2024 wasipokuwa makini, inawezekana kwenye hiyo listi tusiwaone. Wakaja wasanii wengine ndio wakawa bora. Kwa sababu gani? Mimi wasanii wetu tunawapenda, lazima tuwape challenge, tuwaambie ukweli. Yaani unaona kabisa kwenye upande wa kimuziki, unaona kabisa kuna kitu yani sikioni. Yaani kuna kitu sikioni kile cha mwaka jana, sioni. Kuna kazi inatakiwa kufanyika kweli. Changamoto ni nyingi sana. Mara ukagombana na Chino, mara kafanya nini, mara unaelewa vizuri, usipokuwa stable una drop. Mara Harmonize kampiga, kaambiwa kampiga Baba Levo, mara Harmonize kagombana na mpenzi wake, mara Harmonize kagombana na Rich Mitindo, mara Harmonize kafanya hivyo vitu. Usipokuwa makini vinaweza vikamdrop msanii kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana unatakiwa kuplay smart kweli kwenye kuishi na watu. Play smart. Just deal na vitu vyako tu. Ukianza kujiingiza kwenye hivi vitu hivi, 2024 inawezekana msiwe kwenye orodha ya wasanii bora. Tumeona bondi ya Harmonize ni nzuri na MARIOO. Tunatakiwa tufanye kama kuna project nyingine, tutoe project zingine, sio kwa ubaya, sio kwa kuchukia mtu, tunajaribu kushauriana tu. Ni miongoni mwa wasanii ambao tunawategemea kweli kweli. Kwa kiukweli hivi vitu ambavyo nyinyi mnaviona, mnaweza mkaona ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu ambavyo ndio changamoto za maisha. Usipokuwa stable zinakushusha kweli kimziki. Kwanza zinakuletea stress, zinakupa mawazo, badala ya kufanya mziki unaanza kuwaza vitu vingine vya ajabu. Unaletewa mara ukaongea huku umenitukana, mara ukaongea umenipiga, mara ukaongea umenidhulumu. Usipokuwa stable una drop kweli. Nyie mnaweza mkaona nishakuwa star, mimi sasa hivi niko star nazungumziwa, lakini kuna watu wako nyuma wanawafuatilia tu kila step. Wanakufuatilia Harmonize step zako, wanakufuatilia MARIOO step zako. Unaweza ukashangaa mpaka mwezi wa 6 wewe ni rumors tu, scandal tu, watu wanakuzushia, mara umegombana na huyu, unakuja kujikuta wewe uko kwenye dimbwi la stress, mziki hujafanya mzuri mwaka ule. Ndio watu wanavyoisha kwenye mziki hivyo. Usikute labda umeambiwa msanii kaisha kwenye mziki, uandishi umepungua. Hapana. Vitu vingi vinamstress, anashindwa kufocus, kuconcentrate kwenye mziki. Nyie ni wasanii, kuweni makini sana namna ya kuenda hivyo. Alafu ni vijana, alafu sio kwamba mmekamilika, lazima mpate washauri wazuri. Lazima mpate washauri wazuri. Vile vitu vinaweza vikaumiza kistress. Huenda MARIOO sasa hivi alipo ana stress. Anaona da, yani ile timu yangu ambayo nilikuwa nayo miaka yote sipo nayo tena yani. Chino sipo nayo, sio na nani wale wote sipo nao tena yani. Harmonize naye, mara nimetoa kesi nimepiga mtu, mara ni nini, unaelewa? Kwa kiukweli you have to be careful. Sio kwenu tu, wasanii wote, kweni makini sana na lifestyle.